Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akhil mushahid, kipindi ambacho tunacho hewani kwa sasa ni min adhkari alqurania, Qurani ambayo tunaoisoma. Ndani ya hii Qurani, ndani yake kuna dua mbalimbali, kuna dhikri mbalimbali ambazo zimekuja. Hivyo basi tunatakiwa tunaposoma Qurani tukafika kwenye maeneo kama haya, basi ujue unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tuhudhurishe mioyo yetu, tuwe na ikhlas, tukusanye nafsi, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala ili yale tunayomuomba Allah iwe ni sababu ya kutufanyia wepesi na kutupatia katika dunia yetu hii na akhira yetu. Leo kipindi ambacho tupo nacho katika halaka yetu ni kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo ipo katika Surat Al-Qasas aya 24, ambapo pale Nabiullahi Musa alipokuwa kwenye kasri ya Faraun, baada ya kutokea yale matukio ya Musa alayhi salam kumpiga kofi yule kabila moja la Faraun, yakatokea yaliyotokea pale. Mwisho wa siku Nabiullahi Musa aliondoka kwa anaelekea Madiana. Yupo njiani Madiana pale, akaja akakutana na kisa kirefu, lakini akaja akakutana na wale watoto wa kike wa mzee Shuaib walipokuwa wananyesheleza wanyama wao pale. Alipoona watoto wa kike na pana zihamu ya wanaume, watoto wamejibanza wa kike, na hii ni kuonyesha heshima za watoto wa kike, lakini wa zama hizo, sio wa kwetu leo. Mtu apigana mabega sokoni na mtoto wa kike ana kibega kama Tyson, akikupiga kibega wandaunka pembeni kule. Lakini hawa watoto wa Shuaib walipoona zihamu ya wanaume, basi walikaa pembeni. Nabii Musa alipowaona akawaambia, ma khatibukuma, mna shida gani nyinyi? Kaambia, hapana, sisi tutaka twende pale kwenye yale maji, lakini vurugu ile wanaume si hatuiwezi, tutasubiria wamalizike. Alhasil, Nabii Musa akaenda akaondoa lile finiko la kisima, wakanywa maji watoto wao. Alivyomaliza alirudi kwenye mti, ikawa hajui pa kwenda aende wapi. Kule kakimbia kwa Firauna na anakokwenda hakujui. Alipotoa msaada tu akaja kwenye kivuli pale akakaa. Alipokaa pale ndipo alipomwambia Allah subhanahu wa ta'ala, Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Rabbi, Mola wangu, inni lima anzalta ilayya, mimi kwa hapo mimi uliponiweka hapa nilipo hapa, min khairin faqir, mimi nahitaji msaada, mimi ni muhitaji, naomba khairi yoyote hapa mimi nipate. Allahu akbar, Allahu akbar. Haya ni maneno watakiwa ulete iftiqar ila Allah, ulete. Allah anapenda mja wake akiwa anaonyesha aina fulani ya udhalili. Allah anapenda aina fulani kwamba yeye kunyenyekea, pamoja na nguvu alizonazo Nabiullahi Musa alayhi salam, lakini ilifikia mahala na nguvu zake zote alikuja akakaa akawa anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, akasema rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Na katika aya namna hii zipo sehemu kubwa sana, au zipo katika sehemu nyingi sana. Miongoni mwa hizo imekuja katika Suratul Anbiya aya ya 87 kuonyesha kwamba mtu hata uweje, basi watakiwa uwe na iftiqar ila Allah, uonesha udhalili, na ndio ambao Allah anaupenda mno. Na ndio maana sijida Allah anaipenda zaidi, kwa sababu unaweka paji lako la uso bila kujali we ni nani kwenye jeshi, bila kujali we ni nani kwenye mahadi, bila kujali we ni nani kwenye mahakama, ni jaji mkuu wala ni nani. Ukienda ukisujudu hali ya kuwa umesimama, ukienda ukasujudu ukasema subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, Allah anapenda zaidi, kwa sababu uko katika sehemu ya kujidhalilisha. Allah hapendi mtu mwenye kujinyanyua na mtu mwenye kujifakhiri. Wewe za kuwa mkubwa una nyota moja tu, Allah ana mbingu, wazijua nyota zake zilivyo kwenye mbingu huko. Allah ana nyota chungu nzima, wewe una nyota mbili tu, alafu wajifanya wewe ni nani? Akhi almushahid, hakuna mtu akijifanya dhalili mbele ya Mwenyezi Mungu isipokuwa Allah anakupa utukufu. Naomba tuishie hapa, tuendelee na kipindi kingine kitakachofuata.
Muhimu ni kudumu na adhkari ili tuweze kutengeneza mazingira yetu ya hapa duniani na kesho tukutane Mwenyezi Mungu aliyekuwa tuna furaha. Salamu alaikum wa rahmatullahi.